Miongoni mwa taarifa inayoteka taswira kubwa kwa sasa hivi ni sakata la Feisal Salum kuhitaji kuachana na klabu yake ya Yanga, na tayari alishaweka kwenye akaunti ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 112 ili kuweza kuwa mchezaji huru. Lakini Yanga walitoa taarifa ya kwamba wamerudisha fedha hizo na wanahitaji kuzungumza na Feisal, na tayari walianza mazungumzo na wawakilishi wa Feisal Salum ili kuona namna gani ambavyo wanafikia hitimisho la jambo hilo. Sasa kwenye mitandao ya kijamii yamekuwepo mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa, na miongoni mwa ambayo yametajwa ni kuhusiana na Feisal Salum kurejea kambini na kuwaomba radhi Young Africans. Ziko hoja mbalimbali ambazo zimeendelea kuundwa kutokana na taarifa hiyo. Miongoni mwa walioandika katika kurasa za mitandao ya kijamii ni mchambuzi kutoka EFM kupitia kipindi cha Sports Headquarters akihudumu hapo, Jemedari Saidi Kazumari. Yeye ameandika katika kurasa wake wa Instagram akisema, nchi ina mambo mengi hii. Imagine Feisal angekuwepo yuko Avic Town, Instagram ingechafuka na mapicha ya caption za mwamba huyu hapa. Ujinga wetu sisi mashabiki ndiyo mtaji wa viongozi wetu. Wanajua tulishaacha kuhoji mambo ya msingi, tunapenda kusikia upuuzi upuuzi, alimradi nafsi zetu zirizike na wao wanajua tunachotaka. Alafu tumefikaje huku kwenye kutengeneza propaganda za kipuuzi kwenye mambo kweli na msingi? Si ulikuwa ni uchale tu, mbona kila kitu kinashindikana? Inabaki propaganda tena za kienyeji yenyeji. Binafsi ningependa kusikia klabu ya Yanga ikitutaarifu umma kwamba Zanzibar Finest amerejea kambini na ameomba msamaha. Tumelipia Yanga App kwa taarifa motomoto kama hizi. Au hapa ndiyo muda wa kuita press conference, wanatuletea Fei Toto, alafu rais wa klabu anazungumza huku mkuu wa idara ya habari Ally Kamwe anaongoza mkutano na kuruhusu maswali kwa wanahabari wenzie. Pata picha. Badala yake tunapata propaganda za ndugu yangu Jimmy Kindoki na wengine, mara yuko kambini, mara anasafiri kwenda mapumziko. Which is which? Klabu ituambie kama ilituambia kwamba Fei ni mchezaji wao na ana mkataba mpaka 2024, tukasoma na kushare taarifa ya klabu, vipi karudi kambini? Watanzania na Wanayanga tunahitaji kujua mpaka sasa kinaendelea nini kwa uhakika. Kuacha haya yanayoendelea yaendelee ni kuzidi kutuchanganya tu. Maana yake sasa hivi kuna story kwamba kocha hamtaki baada ya kilichotokea, huku wengine wakisema wanakula pilau baada ya maongezi na Fei. Kwingineko tunasikia alikwenda kwa waziri akasema hataki kurudi. Mambo ni mengi sana. Tunaomba taarifa ya klabu kama ilivyokuwa wakati sakata linaanza, ili tuachane na akina Kindoki na Charlie Chaplin. Akamalizia kwa kusema Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hilo ni andiko ambalo linapatikana katika ukurasa wake wa Instagram juu ya sakata hili la Feisal Salum kuhusishwa na kuondoka Yanga. Sasa ziko taarifa zinazodai kwamba amerudi, na je, Yanga wenyewe wamethibitisha kwamba amerudi? Na Jemedari anahoji kwamba kama angekuwa amerudi, sio angetoa taarifa kama ilivyokuwa hapo kabla wakati walivyokuja kukanusha kwamba Feisal bado ni mchezaji wao na ana mkataba mpaka mwaka 2024, na walithibitisha kwamba walipokea barua yake na kiasi cha pesa ambacho aliweza kukiweka kwenye akaunti ya Yanga wamekirejesha. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.